Na hope tunafahamu kwamba jana mapema kabisa ziliripotiwa ama zilisambaa sana habari ambazo ni za kweli kabisa kuhusiana na kifo cha mama yetu mchungaji askofu wa kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God Dr. Gertrude Rwakatare. Mbali tu na uchungaji, vilevile ana cheo cha udaktari, lakini pia ni mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Hivyo hata huko serikalini pia alikuwa na cheo. Mbali na vile ambavyo tunamfahamu vipi na amekuwa na mchango gani katika maisha yetu, lakini wapo watu wengi sana ambao wamebaki na bumbuazi kubwa sana, na hasa pale unapofahamu ama unapofikiria na unapokumbuka kwamba tuko katika kipindi kigumu sana ambacho anaweza kafariki mpendwa wako, ndugu yako, jamaa na rafiki yako wa karibu, na ushindwe hata kumpa salamu zako za mwisho, ushindwe hata kwenda kumsindikiza katika makao yake ya milele, yani kumzika na vitu vingine kama hivyo, kutokana tu na hii tehama ama huu ugonjwa ambao tuko nao wa corona. Hivyo serikali kupitia spika wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai jana alituambia kwamba amezipokea kwa masikitiko makubwa taarifa hizi za msiba za mheshimiwa huyu Rwakatare, lakini pia akatuambia kwamba bunge ama serikali kwa kushirikiana na familia inaendelea kuwasiliana, hivyo watatujuza kwamba taratibu zitakuwaje na mazishi yatakuwaje, atazikwa wapi na atazikwa na nani. Hivyo watu wengi tukakaa tukisubiri kwamba ni kitu gani ama ni tamko gani ambalo litatolewa, ukilinganisha na kwamba mama yetu huyu alikuwa ni mbunge. Hivyo vile vile bunge lina nafasi yake, linatakiwa li play part yake, mbali tu na familia, ama sio kuiachia tu familia. Sasa punde tumepokea taarifa kutoka bungeni ambayo imewasilishwa na spika wa bunge na kusema kwamba wasiozidi 10 ndio ambao watakaomzika Askofu Rwakatare, yani watu wasiozidi 10. Unapozungumzia watu wasiozidi 10 ni kwamba ile idadi ni kwamba yani iwe 10 kushuka chini, yani kwamba 10, 9, 8, lakini isizidi 11, 12 hivyo, yani kwa sababu mikusanyiko imekatazwa na tunafahamu kabisa kitu ambacho kinaendelea. Na nukuu maneno ya Mheshimiwa Ndugai, amesema kwamba ofisi yangu imeendelea kuwasiliana na familia. Familia imeomba Askofu Rwakatare azikwe kwenye eneo la kanisa la Mlima wa Moto, na wameomba sana mazishi yawe kesho kutwa. Naamini serikali haina shida, serikali ndio itasimamia mazishi hayo ambayo washiriki wa mazishi hayo hawatozidi 10. Sasa spika wa bunge Job Ndugai ndo ameelezea kuhusiana na taratibu za mazishi za mheshimiwa huyo aliyekuwa mbunge wa viti maalum Dr. ama Askofu Gertrude Rwakatare. Sasa hii ni habari ambayo imeleta mshtuko kidogo leo, lakini kwa wale ambao wanaelewa watajua kabisa kwa nini serikali imeamua hivi na ni kwa nini hata hawa ndugu wameamua kuomba kwa serikali kwamba tunaomba azikwe huku, tunaomba iwe tarehe hii, kwa sababu wanajua kabisa kwamba misiba yote hii ya sasa hivi itakayotokea inaratibiwa na serikali kutokana na hii kutokana na huu ugonjwa wa corona. Mbali na hata kama usiporatibiwa na serikali, lakini vile vile huyu ni alikuwa ni mbunge, hivyo serikali ama bunge vile vile inatakiwa icheze katika nafasi yake, na ndio maana hata familia imefanya kama kuomba hivi kwamba tunaomba basi huyu mama yetu apumzishwe huku. Hivyo serikali bila hiana kabisa imesema kabisa kwamba serikali ni mheshimiwa hapa akasema kabisa sina hakika sana kwa upande wa serikali, lakini naamini serikali haina shida. Hivyo mpaka kutoa tamko ile, ina maana serikali imeridhia kwamba mpendwa wetu azikwe pale katika eneo lake la kanisa, kwa sababu waumini nao unajua hata angezikwa mkoani bado waumini wangepata shida sana kwamba hatujamzika, lakini hata vile vile kaburi lake hatuwezi kuliona, inakuwaje? Kwa kuzikwa hapo, ndugu Ama familia imeona ni jambo la msingi sana kutokana na hii ambayo inaendelea. Nikirudi kwa Millard Ayo, naye ameandika maneno hayo hayo kwamba amemnukuu yale maneno ambayo alikuwa ameyazungumza spika wa bunge kwamba ofisi yangu imekuwa ikiendelea kuwasiliana na familia ya marehemu Mama Rwakatare. Wameomba ikiwezekana mama yao azikwe kwenye eneo la kanisa la Mlima wa Moto. Tarehe ya mazishi iwe kesho kutwa April 23 siku ya Alhamisi. Kwa hatua hii serikali ndio itakayosimamia mazishi hayo ambayo washiriki wake hawatozidi 10. Lakini hapa kwa upande wa comment nimeona mwingine anasema nafikiri ndio njia sahihi kwa sasa. Kijijini kwetu amekufa jirani yetu, mtendaji alisema ni watu 20 tu na ni kweli ikawa hivyo. Moshi Kibosho. Kwa hiyo amefanya kutoa kama ushuhuda wake kutokana na hali ilivyo sasa, kwamba hii ni sahihi kabisa, kwamba mheshimiwa kusema hivyo watu wasizidi 10 itakuwa ni afya ya kwetu pia, kwa sababu kuzingatia huyu marehemu ni mtu ambaye alikuwa anafahamika na watu wengi sana, hivyo wakiruhusu kwamba kila mtu amzike itakuwa ni shida tena. Maambukizi yataendelea kuzidi tena kwa kasi ya ajabu, kwa sababu ukizingatia waumini wake wote pale walivyokuwa wengi, watatamani kwenda kushuhudia safari yake ya mwisho ikoje. Mbali na waumini, kuna sisi ambao ni mmoja mmoja, hatusali pale Mlima wa Moto, lakini tunamfahamu kutokana na chachu yake ya maendeleo, lakini tunamfahamu kutokana na kuwa kama mwanamke wa shoka fulani hivi, tunamfahamu kupitia hiki na kile. Lakini mbali na sisi ambao tunamfahamu kiupande mwingine, kwa upande hata wa shule zake za St. Mary's, kuna walimu pale, kuna wanafunzi waliohitimu, lakini na hata walio wanaosoma pale, kuna chuo chake hivyo cha ualimu, wote watatamani kwenda pale. Je, watu watakuwa ni wengi kiasi gani? Kwa hiyo hapa inabidi tukubaliane na serikali kutokana na hii kwamba kutokana na huu ugonjwa ama kutokana na hiki kitendawili ambacho tuko nacho, na tunaona kabisa kwamba hali ni tete kila siku, watu tunasikitika na tumediriki kusema kabisa kwamba corona is real. Kwa hiyo iendelee tu kuwa corona is real kwa kuzingatia haya mambo ama maagizo ama taratibu ambazo tunapewa na wakuu wetu. Of course ni jambo la kusikitisha pale ambapo hata wale waumini wa kanisa lake hawatopata hata ile nafasi ya kutoa salamu zao za mwisho, lakini vile vile hata familia pia, sio wote watakaofanikiwa ama watakaopata nafasi hii ya kumzika, kwa sababu kama watu 10, na maana familia watachukuliwa wachache, lakini huku bungeni watachukuliwa wachache, muumini kama atachukuliwa hata na mmoja naye huku kuwakilisha, unafikiri inaweza ikawa hivyo? Of course kama ni serikali, ina maana ni serikali kama serikali, ina maana washiriki ni wachache tu, kama ni ndugu huku, kama ni kule waumini kama watawakumbuka pia itakuwa ni jambo jema. Kama ni kwani mwakilishi kila sehemu anakuwa wanatoka wachache wachache ili isizidi hiyo idadi ya watu 10. Kwa kweli ni pagumu, ila hatuna namna, inabidi tukubaliane na matokeo ili kuzuia huu mwendelezo wa maambukizi ya corona. Najua wengi sana walitamani ama hata na mimi vile vile ningepata nafasi basi ningeenda kutoa heshima zangu za mwisho. Sina maneno mengi. Vipi mtazamo wako wewe kuhusiana na hii habari, kuhusiana na hilo tamko rasmi lililotolewa na spika wa bunge kwamba wasiozidi 10 ndio watakaomzika na atazikwa Alhamisi ya tarehe 23 mwezi wa 4 2020, lakini pia mahali ni pale katika eneo la kanisani kwake Mikocheni B Assemblies of God. Mtazamo wako ni nini? Na kupa huru kudrop comment yako.